Mahakama Kuu imetoa makataa ya siku 21 kwa serikali kutoa ushahidi wa kuthibitisha madai kuwa Rais William Ruto aligairi mikataba ya Adani, uwanja wa ndege JKIA na Ketraco iliyozua utata. Wakili Kalonzo Musyoka aliambia mahakama kuwa licha ya kauli ya rais, hakuna ushahidi rasmi wa kufutiliwa mbali kwa kandarasi hiyo. Aliongeza kuwa mwanasheria mkuu wa serikali bado hajawasilisha ushahidi huo wa kufutwa kwa kandarasi hiyo mahakamani. Serikali kupitia kwa wakili Dennis Mosota walidai kuwa hakuna mkataba uliosainiwa kati ya serikali na Adani kwa kuwa mpango huo ulikuwa bado katika hatua za awali. Hivyo basi katu hakuna wajibu wa kimkatiba wa kufuta. Na mahakama pia imepiga marufuku serikali kuingia katika kandarasi yoyote ya kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa Adani Group au shirika lingine lolote au mtu binafsi. Zaidi ya hayo, wametoa amri ya kuzuia miungano ya kimataifa kuchukua usimamizi na mali ya JKIA ikisubiri kuamuliwa kwa kesi ya kupinga mpango huo.
And so from my observation,
That gives jurisdiction. Submission by Mr. Kibe Muigai that he still wishes. Sorry?
Na basi.